Mara baada tu ya klabu ya Simba Sports Club kutangaza kinyang'anyiro cha kuweza kumvuta Feisal Salum Abdallah klabuni hapo, tumeona tetesi pamoja na maneno yameibuka mengi sana mitandaoni. Kuna wale ambao waliodai kwamba Simba haiwezi hata siku moja kuweza kumpata mchezaji huyo Feisal, kwani Yanga tayari nao pia wameshatia mpunga mrefu na mazungumzo yao na Feisal yameshafanyika, na dalili hizi zilionekana mapema tu baada ya rais wa Young Africans Engineer Hersi kuweza kuonekana kwenye picha ya pamoja na Feisal wakiwa na tabasamu kama lote. Hii ilikuwa ni dalili ambayo iliweza kuwavunja moyo baadhi ya mashabiki wa Simba ambao walikuwa wakiambiwa kwamba Feisal muda wote atarejea klabuni hapo, lakini hii haifanyi moja kwa moja kwamba Feisal kutokuja klabuni Simba, kwa sababu kupiga picha na mtu haimaanishi kwamba ndio amekuchukua katika timu yako. Kinachomata ni mikataba pamoja na makubaliano baina ya mchezaji husika pamoja na timu. Sasa kabla sijakusogeza mbele zaidi, mimi nakukumbusha kwa yeye ambaye bado huja subscribe, basi gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na taarifa zote za kimichezo na burudani ambazo zinazidi kuendelea kwenye vilabu vya soka vya hapa nyumbani Tanzania. Na hii ni ya kipekee tu kwa wewe ambaye tayari ni shabiki wa soka zaidi na michezo kutokea hapa hapa ndani ya Soka Max TV. Na hii ni baada tu ya Feisal kuweza kuvunja ukimya na kudai kwamba Simba ni miongoni mwa timu ambazo anazikubali mno, na tutarajie muda wowote Feisal aweze kufanya maamuzi yake mwenyewe binafsi ambayo anayaona. Kuwa karibu na watu ama kuwa karibu na baadhi ya viongozi haimaanishi kwamba Feisal ndio hawezi kuja klabuni Simba. Sasa Ahmed Ally ameweza kutamba na kuonekana kwamba dalili la Feisal kwenda Simba basi limekaribia kunyoka moja kwa moja, na ndio maana Ahmed Ally akaanza kusema nani kama Simba, yani Simba maana yake ina nguvu, power pamoja na kila kitu ambacho watu wengi wanadhani kwamba Simba haina. Sasa hivi inawathibitishia na kuonyesha kwamba Simba ni klabu kubwa hapa Afrika.